Yeah, ni kwa kimya kidogo tumeshindwa kuelewa Diamond Platnumz kwamba sasa hivi amekuwa yupo katika mahusiano na nani, mahusiano ambayo yapo open, namaanisha mahusiano ambayo yanafahamika kwa kila mtu. Tumemwona Diamond akiwa na baadhi ya watoto wa kike, kwa mfano Officialin, Kim Nana na wengineo, lakini inakuwa sio officially kwamba yeye mwenyewe anakuwa amekiri kwamba huyu ndio mtu wangu ambaye yeye anakuwa anatoka naye, kama jinsi alivyokuwepo naye Zari na Hamisa Mobetto, japokuwa Hamisa Mobetto naye hakukiri design kama alikiri tu kwamba amezaa naye, yeah. Basi Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameamua kumuonesha mtu wake au mpenzi wake ambaye sasa hivi wako pamoja, na si mwingine ni msanii mkubwa sana wa music wa Bongo Flava hapa TZ, mwanadada Nandy. Design kama ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya music, hasa katika upande wa watoto wa kike, anawakimbiza mbaya mbaya. Na kama unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, ye mwenyewe Diamond amekiri kwa mdomo wake kwamba huyu ni mama yenu. Inamaanisha ni maneno ya mapenzi, by the way, ni maneno ya mapenzi, maana yake amemuappreciate, licha ya kumappreciate tu amempenda. There is huge possibility kwamba ndo akawa mwanamke wa ndoa. Na kama tunakumbuka tu, niwakumbushe hapo awali na mwanzoni mwanzoni mwa mwaka Diamond alizungumzia miongoni mwa vitu vyake vya msingi ambavyo hata sita kuvifanya mwaka huu 2017 18, amini 18, ni kufunga ndoa. So tukae mkao wa tayari kwamba Nandy ndo atakuwa mwanamke wa maisha wa Diamond Platnumz. Itakuwa ni heri na itakuwa ni vizuri sana, lakini kiukweli wewe mwenyewe unaweza kuwa ni shahidi hapo. Ukitazama hizo video utagundua tu kabisa kwamba kuna love ya ukweli ambayo ipo. Dondosha komenti zako hapo mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment. Je, wewe unahisi kwamba kweli hapo ndoa ipo au ni kiki tu kama jinsi tulivyozoea? Lakini Diamond Platnumz officially katika Instagram page yake amethibitisha kwamba sasa hivi mama yetu au mpenzi wake ambaye atakuwa anatambulika kabisa ni Official Nandy. Mimi nadhani itakuwa ni vizuri sana kibiashara kama watakuwa wametulia na watakuwa kama familia, itakuwa ni vizuri sana, watatuwakilisha vizuri mipaka mingine, kwa sababu itakuwa ni bonge moja chemistry. Pia unaweza ukadondosha komenti zako kwamba je, itakuwa ni couple moja ya hatari au watakuwa wameboronga? Upande wangu mimi ninahisi kwamba itakuwa bonge moja couple. Bonge moja couple, lakini sio couple tu ambayo inaendana kiumri na mwili. Ni couple moja hivi ambayo itakuwa ina mafanikio zaidi, kwa sababu wote ni wachakalikaji, always wote ni watu ambao wanahitaji kufanikiwa, so watafanikiwa zaidi na watapiga hatua zaidi. Yeah, lakini kitu kingine ambacho na mpango tukizungumzie, tukumbuke tu hapo awali kwamba Nandy alikuwa na mahusiano na Billnass, Bill Sepenga. Je, wewe unahisi kwamba Bill Sepenga ataichukuliaje hiyo issue? Hiyo issue, je, kutakuwa ndo mwanzo wa beef wa Diamond pamoja na Billnass, Bill Sepenga? Yeah, lakini mi nadhani, sidhani kama itakuwa ina mata sana, kwa sababu unapoamua kuachana na mtu ina maana tarajia tu lazima kuna mtu mwingine anaweza kafanya replacement, vitu kama hivyo. So sisi tunachokijua kwamba Nandy pamoja na Billnass hawako kimahusiano, vitu kama hizo. So Diamond kama atakuwa ameamua ku replace na ameamua kumhendo mtoto, itakuwa vizuri tu, itakuwa ni jambo jema. Lakini kitu kingine ambacho kina proof kwamba there is high possibility kwamba hawa wakawa katika mahusiano ni kwamba ukiangalia Hesma, lakini pia mama yake Diamond Platnumz na familia yote wameonyesha kumappreciate mtoto wa kike Nandy to be a party kwenye familia yao, lakini tunavyojua wale wamekaa kibiashara zaidi, pia tunaingia na wasiwasi. So dondosha komenti zako hapo, tutajua kwamba they are serious au wanatuzingua tu wa Tanzania. Yeah, alafu issue nyingine ambayo na mpango ni share na wewe pia hapa mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment. Je, unahisi ndo utakuwa mwanzo wa Hamisa Mobetto pamoja na Nandy kuingia katika bifu zito? Tukumbuke tu Hamisa Mobetto walishakuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz before, lakini nao imeonekana kwamba Diamond Platnumz ukaribu ameubreak up ukaribu wa Hamisa Mobetto na yeye, na ameingia katika ukaribu mzito wa relation pamoja na Nandy. So huu urafiki wa Nandy na Na Hamisa Mobetto unavunjika au inakuwaje? So pia dondosha mawazo na mchango wako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. So dondosha mawazo yako hapo. Mshauri Nandy katika hichi kipindi cha mahusiano mapya kwamba afanyeje fanyaje kama unavyomfahamu Diamond Platnumz, lakini pia mshauri Billnass kwamba hata kama amechukuliwa mtu wake inakuwaje kwaje. Pia unaweza kumshauri Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz pia. Lakini pia nachokuomba tu usisahau kusubscribe hii channel ya kijanja kabisa hapa TZ ambayo inaitwa Jodas Entertainment, na pia usisahau ku turn on notification hapo kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele, ili pale tu unapokuwa na publish basi info za kijanja kabisa ziwe zinakupitia au zinakufikia na huo unazipitia na kuzifahamu. Yeah, call me Joe Presenter, utakuwa umetisha kinyama nyama. Asante sana kwa ushirikiano wako, asante sana, asante sana.